Hey, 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 traders, traders, traders. Karibu tena. Mainly ni moja kati ya platform ambayo inaweza kushare content ambazo ni very very important, very valuable, very useful, zinazosaidia. Kwa ni platform moja kubwa sana especially kwa Tanzania. So karibu tena na tunaendelea na content zetu na basically ni kwa upande wa forex trading, lakini pia hata kwa not trade commodities na vitu vingine vyote. Kama unajua hizo financial markets actually, tunaweza kucover almost diversity zote za financial markets. So welcome again to Asam Forex, na leo ni siku nyingine tena ambapo tunawakaribisha katika session. Na session ya leo tutakuwa tunaangalia what we call the trading guides. Actually tunaita kama trading guides, Asam Forex Guides 2021. Asam Forex Guides maana tunaangalia ni kama miongozo. Yani kuna wakati tuna share contents, lakini kuna wakati tuna share tu vitu ambavyo tunasema kama it's just taarifa au mwongozo is kama ilivyokaa. Kwa it is just an informational thing kuhusiana na trading. Ni kitu ambacho kitakuwa tu kinakupa just direction ya kwamba namna gani utakuwa unaweza ukawa unaenda kwenye market. Kwa hii tunaita kama Asam Forex Guides na ni kwa mwaka 2021, na guide ambayo tutaenda kuitazama leo ni why most traders fail. Hey, hey. Hiyo ndo tunaenda kuitazama leo. Kwa nini traders wengi wanashindwa? Yaani iwe katika aina yoyote ya financial market, iwe kama mtu ana trade commodity, ana trade stock, ana trade forex, kwa namna yoyote ile. Actually hivi vitu ambavyo tutaenda kujifunza hapa tunasema vina apply, eh? Vinakubalika huko na vinaonekana huko kwamba kwa nini trader ana fail kwenye stock, kwa nini ana fail kwenye forex. Kwa tuta stick zaidi labda kwenye forex kwa sababu ndo industry ambayo iko na watu wengi, yani ni kama targeted group yetu kubwa iko kwenye forex. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaongelea forex forex, lakini hata mtu wa stock pia ina apply kwa namna kama hiyo. Kwa what are those we call the trading guides? Ni guides zipi ambazo utaziona kwenye kwa nini traders wengi wanashindwa? Kwa hiyo now hii imekaa kwa mfumo wa Kiingereza ni kutokana na source ambazo usually tunafanya, I mean origin ya zile content zetu most of time tunakuwa nazo kwa Kiingereza. Kwa hiyo tukitaka kwa Kiswahili actually we transform things, eh? We transform things, tuna vifanyia translation. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachokuwa shida kwa sababu najua asilimia kubwa ya watu Kiingereza wanakijua. Kwa hiyo kwenye Kiswahili tunaweka ili kuweza kurahisisha kila mmoja awe na capture, eh? Kila mmoja afanye ana capture na capture na capture na capture na capture. Kwa hiyo tutaenda kuangalia tips kama tano. Tutakuwa na 5 tips. Hatutakuwa na vitu vingi sana hapa. 5 tips, just 5 tips, 5 tips. Kwa hiyo tutaziangalia hizo 5 tips za kuonyesha kwa nini traders wana fail. Kwa hiyo utakuja kuona moja wapo kama ulishawahi ingia kwenye financial markets uka struggle, uka struggle, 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 alafu kaona na wewe umefail. Kwa hiyo pia unaweza kaona kitu kimojawapo kikiongelewa humu, lakini pia tutajaribu kuonyesha na zile alternatives, eh, kwamba sasa yes, you have failed kwenye financial market, nini ulitakiwa ufanye na nini kimekupelekea uweze kufail. Kwa hivyo vitu vyote tunaenda kuvicover kwenye hii session ya what we call the trading, I mean the forex guides. Kwa now we have the first tip. Hey, hey, tip namba 5. Tunaanzia namba 5 kwa tutakuwa tunaenda kwenye namba 1. Kwa now tuna tip ya kwanza ambayo inasema most like motivation than trading discipline. Hey, yeah. Yaani hii ndo inakula traders, hii ndo inatafuna traders, inatafuna traders. Kwa nitaenda kuifafanua vizuri. Kwa mtu anaweza kuwa labda ameshaweza capture meaning, anaweza kuwa ameshapata kitu fulani, lakini nitaenda kuifafanua vizuri na kuonyesha reality, uhalisia wa vitu. Nitaonyesha uhalisia wa vitu kwamba ninavyosema motivation na discipline au tofauti wake uko wapi na kwa nini labda kimojawapo kikupelekea ufanikiwe, kingine kikupelekea usifanikiwe. Kwa tunapoongelea motivation, motivation hii inaita kama motisha, hamasa na vitu vingine. Si unajua motisha, hamasa na nini. Kwa hiyo inaita kama motivation. Lakini tukija kwenye upande wa discipline, discipline hii, discipline ni kitu kingine tena hiyo ambayo tunaongelea ni kama nidhamu. Unaweza ukaiweka tu kwa mtindo kama wa nidhamu. Hapa naita trading discipline, maana yake nidhamu ya kutrade, eh? Kwa hiyo sasa now statement yetu inasema au tip yetu inasema most like motivation than trading discipline. Traders wengi wanafeli kwa sababu wanapenda hamasa au motisha kuliko ile nidhamu ya kutrade. Sasa hii inakuwa kwa mtindo gani? Tutaongelea katika aspect ya traders ambao unakuta labda ni beginner bado anaanza. Kwa katika trader ambaye ni beginner, Mara nyingi anakuwa labda na struggle yeye mwenyewe, hajapata mwongozo kutoka kwa mtu. Sasa katika struggles zile tutakuja kuona anakuwa inspired sana, atakuwa inspired sana na mentor anayempa motivation. Kuna mentors ambao tunaita now, au tena hatutaweza kuweka kama mentor, tunaita kama influencers. Hey. Hapo lazima ujue kwenye forex kuna watu tunaita kama influencer. Tunao Bongo hapa pia influencers hapa Bongo, influencer. Influencer ni kama anakuwa yani anaipigia debe kitu fulani, anaipigia debe. Kwa hiyo katika forex kunakuwa na mtu anaipigia debe forex. Hey, let's go to the game, let's go to the game, let's go to the business. Anasema hivyo wakati yeye mwenyewe anakuwa katika reality hayuko kwenye business. Kwa yule tunamuita kama influencer. Sasa ukikutana na influencer lazima kupoteza. Sasa mwisho wa siku kuna traders wengi wanawapenda influencers kuliko wale real traders. Na mtu anayekuwa anampa motivation ndio mtu ambaye yeye atampenda zaidi kuliko yule anayemuonyesha discipline ya trading, anayemuonyesha nidhamu ya trading. Kwa sababu kuna mtu atakwambia, "Ah, trading it's easy now, na kufundisha siku 2 unafungua account na trade unaenda," lakini katika reality there is no such a thing. Katika mtu anayejua discipline ya trading hawezi kuambia kwamba within 2 days you can trade na una win. Mtu anakufanyisha labda ni training ya siku 2 alafu anasema you are okay now you can trade. Kwa wote hao wanaofanya kitu kama hicho tunaita kama motivators. Najua ushakutana nao, au tunaita kama influencers, eh? Wanafanya motivation, motivators, influencers. Wanatakiwa kwenye game, wanatakiwa kwenye business, lakini ni watu ambao pia wanawapoteza watu kwenye business au influencers. So katika trading discipline hapo ndo tunaangalia nidhamu, mtu ujifunze. Kama ni strategy utajifunza stepwise kwamba strategy inaenda vile. Kama ni kujifunza, kama if the matter of developing psychology, trading psychology, lazima uende stepwise. Kwa mwisho wa siku mtu anayependa trading discipline hawezi kupenda maneno ya influencers, motivators wanaosema it's easy, you make millions and billions and other things. Kwa mtu ataanza kuangalia, okay, how can I make that, na sio kuconcentrate kwenye those stories about you are going to make millions and millions and other things. Kwa those are the motivators. Lakini sasa now, kwa nini mtu wa motivation anaweza asifanikiwe alafu mtu wa discipline atafanikiwa? Mtu wa motivation actually inakupa energy, inakupa nguvu ya kuanza kufanya kitu. Motivation ndivyo ilivyo. Kwa motivators ni wazuri kwa sababu wanakuwezesha wewe upate energy ya kuanza, lakini kinachotokea ni kwamba ile energy inapokuwa inapotea, it is when mtu anaacha game, kwa sababu ile energy sasa imeisha, kwa sababu aliingia kwa sababu ya energy iliyomwambia okay, you are going to make money. Akiingia kwenye game afu anakuta there is no money, maana mwisho wa siku energy ile ina disappear, ndio mtu anasema ah, okay, nimeacha game, nimeacha game, nimeacha game, kwa sababu ile energy ilikuwa imeisha. Kwa motivators they are good in order mtu aweze kubegin, lakini discipline sasa inakuja kwa mtindo gani? Discipline hiyo ni long term process, eh? Discipline ni long term process, lazima mtu akae ndani ajijenge, adevelop vitu. Hiyo ndio tunaita nini? Tunaita discipline. Na ukisha attain discipline, sasa hapo success ndio mnaiona success, success baada ya discipline. Discipline inakuwa ni kitu cha mtindo gani? I want to give you one example ambayo iko katika reality, ujue tunapoongelea discipline, kwa nini discipline ikupelekee uwe successful. Katika mfano wa discipline nataka nionyeshe katika reality, katika mazingira ambayo kuna siku nishawahi onana nayo, ni kwamba one day I was traveling, natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine, lakini wakati huo nilikuwa niko kwenye private car na ya huyo mtu ambaye alikuwa ameniwezesha niweze kusafiri kipindi hicho. Sasa wakati tunakwenda kwenye hiyo gari, kulikuwepo pia na mtu ambaye naye anasafiri, and he was like yeye ndo aliokuwa ameichukua hiyo gari iweze kumpeleka huko akafanya hizo business zake, and it was night muda huo. Sasa tumekwenda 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 usiku mpaka kama saa 9 hivi usiku ndo tunaelekea huko, bado hatujafika. Yule ambaye alikuwa is like amekodi akasema, akamwambia dereva kwamba dereva, mi naona kama uko slow bwana, hebu kimbia kidogo angalau turush hapa tukafike pale hata saa 11 tupate na kamuda kakulala kidogo, alafu then saa 12 saa 1 hivi naamka na kwa niko na energy. Eh, umeona? Anamwambia dereva, lakini nilichokiona pale dereva alikuwa disciplined. Kama asingekuwa na discipline ya driving, hakika angeweza kumsikiliza yule jamaa, afu ambacho kingetokea pengine kisingekuwa sawa. Ambapo now dereva aliweza kusema kwamba nimekuwa nikiendesha hii gari zaidi ya miaka 12, sijaweza kuiangusha, sijaweza kufanya chochote, alafu leo kwa sababu ya kwenda kulala masaa 2 niikimbize gari alafu tuanguke au tufanye nini? Sasa inakuwa nini? Hai make sense, eh? Hai make sense. Kwa huo ni mfano mzuri wa discipline.
Kama asingekuwa disciplined na ile kazi yake, angeweza kuanza kukimbia, ana rush, alafu mwisho wa siku anaicrash gari, inaanguka gari, alafu ni kwa kitu ambacho, yeah, it is nonsense. Kwa hata kwenye trading iko vile, mtu anaweza kusema, "Okay, now nataka nitengeneze hela ya haraka, niweke lot size kubwa, sio nifanye nini." Mwisho wa siku anakuja kuchoma account na vitu vingine. Kwa discipline inakuwa ina develop katika long term, ina develop katika long term. Sasa traders wengi ukiwaonyesha kwamba trading inahitaji discipline, mtu anapata shida kwamba sasa itanihitaji niende miaka fulani, niende kwa muda gani, wakati nataka nitengeneze hela saa hizi. Kwa wengi wanafeli kwa sababu watapenda motivation kwamba utamake hela kesho, lakini hawapendi kudevelop trading discipline ambayo inaonekana kwamba itachukua long term. Hey, hey. Hivyo ndo vitu ambavyo nitakuwa mjue actually, na uwe unapomsikiza motivator wako unajua kwamba yeye anakupeleka wapi na wewe unatakiwa uende wapi. I like motivators, lakini I hate them sometimes. Kwa tunaendelea pia, we have tip number 4. Tip ya pili inasema some trade with informations but not knowledge. Yeah. Nyingine hiyo, some trade with informations but not knowledge. Tunaposema kwamba trading with informations, yani mtu anaingia kwenye business akiwa just na taarifa, eh? Yuko tu na nini? Na taarifa, yani tu amesikia kwamba, oh, there's something known as forex, you open an account to the broker, then una deposit, unafanya, yani amesikia kitu kama hicho, hata hajui candlestick formations, hajui kwamba kuna vitu vya trend line, hajui kuna kitu kinaitwa analysis, kwa anakuwa hajui chochote, lakini kwa sababu tu ameshapata hizo taarifa kwamba okay, kuna hicho kitu, basi moja kwa moja pa anaenda kwenye trading. Labda anaweza kumwambia, "Ah bwana, wewe si unajua, nifungulie account, mimi nitaenda kwenye trading." Kwa mtu anaingia kwa informations, anaingia ku trade kwa sababu tu ya zile informations ambazo amezipata, hana ile knowledge, huyo mtu totally anaenda kufail, kwa sababu tunaangalia kwa nini traders wengi wanafail. Kwa wengi wanafail kwa sababu ya hiyo, na naongea hivyo vitu kwa sababu nimeweza kufanya what we call traders talk. Traders talk nilikuwa nikiongea na traders mbalimbali, kwao nilikuwa naona kwamba kuna baadhi ya traders wanao prove kwamba tumefail forex and we no longer trade again. Walikuwa wengi walioanza kutrade kupitia informations. Amesikia tu story chache chache, anaingia kwenye game, lakini knowledge hana, yani haja develop chochote kile cha kuweza kumtetea kwenye market. Kwa mwisho wa siku trader kama huyo lazima alose. Trader ambaye ana trade kwa informations lazima alose. I remember one day nisha present levels katika kusoma. Example forex, kuna levels, kuna starter, kuna beginner, siu intermediate level na nini, unaendelea mpaka advanced na kuendelea. Kwa mtu wa info is like yuko kwenye starter. Yuko kwenye starter, hajasoma info, I mean, hajasoma content yoyote. Beginner ni yule ambaye tayari ameanza kucover contents, ameanza kucover contents, yote tunamuita kama beginner. Kwa most of people, especially in Tanzania, my friends in Tanzania, wana trade kwa informations, wanasimuliana, wanasimuliana, ni kama kubeti ile, anamsimulia mwenzake, ah, una beti hii hapa hapa ina win inaenda. Kwa most wanapenda kufanya kitu kama hicho, lakini kwenye forex there is no such thing. Inahitaji usome, inahitaji ukae chini upate maarifa. Na wengi sasa wanakwepa kupata maarifa, wanapenda urahisi, simplicity, eh? Wanataka urahisi, wanataka mambo ya rahisishwe rahisishwe, hawataki knowledge. Sasa now kwa wale ambao wanapenda knowledge, nafikiri mara kadhaa tumeweza kuwa tukionyesha trading course. Tumekuwa tukionyesha trading course, tumekuwa tukionyesha kwa wale ambao walikuwa wana request kuweza kusoma, na nafikiri wako ambao tumeweza kucover kupitia hii content. Hii ni curriculum ambayo kwa mtu anayesema, "Oh, Mr. Asam, nataka nijue this business. Mr. Asam, nataka nijue this business." Kwa hiyo tunayo hii curriculum ambayo ina guide stepwise ili kuweza kudevelop knowledge. Mpaka unaingia kwenye trading uingie ukiwa una knowledge, tunakupitisha kwenye curriculum hii. Lakini wengi wamekuwa wakishindwa wakija kwenye fee. Hey, fee structure, fee structure. Hey, fee structure imekaza. Fee structure imekuwa ngumu. Wengi wanashindwa hapo, lakini wanatokea kuwa na interest ya kuweza kusoma. Kwa na what is important is tafuta other means ya kusoma. Wako wanaosoma wanajisomea wenyewe, no problem, wanasoma na wanafika katika ile step. Kwa it is not necessary uweze kuhangaika kuweza kupata hizi fee. Ziko juu, hizi ziko juu kwa level, I mean, kwa uchumi wetu, wengi wetu wanao struggle na hii industry unakuja kuona wanatoka tu uchumi wa kawaida. Kwa hawawezi ku afford hizi fee. Ni wachache sana ambao wameshaweza kuwa successful na tukaweza kufanya nao kazi. Lakini now important enough ambayo iko interesting information, hiyo naweza kusema a very interesting information ni kwamba from maybe February, I think it will be February, tutaenda kuistructure vizuri, tutaistructure vizuri, Tutaistructure vizuri hiyo. From February ya 2022, February ya 2022 tutaenda kuwa na training, eh? The public training zitafanyika public, achana na hii ya mmoja anayetaka, wawili, watano, itakuwa ni public. Everyone atakayekuwa interested anaweza kujoin hiyo trading, I mean training, ambao haitakuwepo na fee structure kama hii. Itakuwa na fee structure ya kawaida, affordable, eh? Affordable, kila mmoja anaweza kwenda. Kwa hiyo tuta structure hicho kitu ambapo yes, it is a very big thing, tunaita kama evolutionary course. Now this is a forex evolutionary course, ni course ya kimapinduzi kwenye forex ambayo itasimamiwa na kampuni mbili. Tutakuwa tuna Asam Forex, lakini pia tutakuwa na Captain Markets. Kwa hiyo tutakuwa na Asam Forex Dodoma, alafu tutakuwa na Captain Markets Arusha. Kwa hiyo tutaweza kufanya hicho kitu, tutasimamia hizo show ambapo target itakuwa ni phase ya kwanza itakuwa ni mikoa mitano. Target itakuwa ni mikoa mitano phase ya kwanza, lakini phase ya pili ita target mikoa mingine. Kwa now as days goes, tutakuwa tunapeana updates. Tutakuwa tunapeana updates kwamba yes, hiyo course ya 2022 imefikia wapi, plan yake, timetable zake zimekaa vipi, umeona? Kwa kila mmoja kae alert, kwa sababu tumeona hizi wengi hawawezi kuzi afford hizi prices wengi hawawezi kuzifikia. Kwa we are going to regulate things on 2022. We need to help people. Nataka watu wa trade. So now we carry on, we carry on, we carry on, we carry on, we carry on. Tunaenda tip number 3. Tip number 3, most like to trade than learning how to trade. Yanakuwa ni yale yale. Unaona, yanajirudia. Mambo yanajirudia. Most like to trade than learning how to trade. Wengi wanapoingia kwenye industry ya forex, stock or anything else, mainly kwenye forex ambapo kila mmoja is like an opportunity ya kuingia. Kwa ukiingia kwenye forex kwa mfano, unakuja kuona wengi wanaingia kwa maana kwamba naingia nataka ni trade. Yani hakuna anayeingia kwamba now they are very few. Wako wachache ambao unakuta mtu amekucontact kwamba oh bro, nataka unisaidie nipate understanding. Hey, ni wachache mno, eh? Ni wachache mno, they are few and scattered. Wanasema bro, naomba nisaidie nipate understanding, maybe nipate resources kule na kule na kule na kule. Lakini kuna wengine unakuta anapokuja tu, nataka nijue ni trade, nataka niweke deposit inaenda wapi, lakini mwisho wa siku hana knowledge yoyote, hajajifunza chochote, hajui hata candlestick, hajui hata kitu gani, hajui nini. Yeye anachotaka ajue ni kuweka order. Unaona, anachotaka ajue ni kuplace order. Kwa mwisho wa siku kundi kubwa la watu wanaoingia kwenye trading wanaingia wakiwa wanapenda kutrade, lakini sio kujifunza namna ya kutrade. Haji kwa kusema naomba nisaidie namna ya kutrade, anakuja naomba nisaidie kutrade, yani ajue namna ya kuweka order na vitu vingine. That's all. Kwa that's the problem and that's the case, na hiyo ndo sababu nyingine pia inayofanya most of traders huwa wana lose. We get on. Tip number 2. Tip number 2. Number 2, most learn trading system but not trading process. Hey, hiyo nayo ni shida pia. Ni kama statement ndogo lakini bado ni shida. Wako traders wako hapo. Nimefanya research kupitia Traders Talk. Nimefanya research kupitia Traders Talk, nimeweza kuona ni kwa namna gani traders wengi huwa wanaingia kwenye market au kwenye industry ya trading. Kwa katika kulearn trading system, maanake watu wanajifunza mifumo ya trading. Yaani katika trading kuna vitu vinaitwa trading system, alafu kuna kitu kinaitwa trading strategy. Sasa inatokea kwamba watu wana confuse au wana mix up, wana mess up kwenye kujua which is a trading system, which is a trading strategy. Wanakuwa na mix vitu hapo, wanakuwa na mix things, mix things, mix things. Kwa hiyo na katika trading system hiyo inakuwa ni mfumo unaokuguide kutrade katika conditions fulani. Imeshakuwa mara nyingi mnasema inakuwa tayari iko programmed, ni kama strategy fulani ambayo imetengenezwa algorithm. Kwa hiyo na kinachotokea, wengi wakijifunza trading system, anafikiria kwamba that's all about the market. That is all about the market, na hakuna kingine cha kuendelea kujifunza. Lakini the matter is, au the case inakuja kwamba market is flexible, is variable, ina change kulingana na conditions. Kuna wakati market iko vile, kuna wakati market iko vile. Kwa kama market iko inabadilika badilika, kwa kinachokuja kutokea ni kwamba ile system inaweza fit katika conditions fulani, halafu isifit katika trading conditions zingine. Kwa the end of the day utakuja kuona trader ambaye alikuwa yuko fixed kwenye system fulani atakuwa na lose, atakuwa na lose kwa sababu system yake kuna wakati haiwezi kuadapt. Lakini mtu anayejifunza trading process, Mtu anayejifunza trading process, manake atakapokuwa tayari amemaster ile trading maybe strategy yake katika ile process alipokuwa anajifunza, manake mwisho wa siku itakuwa ni flexible, kwa sababu anafanya yeye kama yeye, itakuwa ni flexible, inaweza kuendana na conditions tofauti tofauti. Ni tofauti na ile trading system ambayo itakuwa iko fixed, ikibadilishwa conditions manake haiwezi kwenda kwa mtindo kama ule. Now mfano mzuri ambao naweza nikaongelea hapa is like tukiongelea mfano issue ya let's say musician. Let's say ni musician, kwamba mtu anataka kujifunza music instruments. Let's say mtu anataka kujifunza music instruments, labda ni piano or anything else. Sasa anapokuwa anajifunza vile, kunaweza kuwa kuna namna mbili. Mtu anaweza kajifunza how to play a piano, yani anajifunza how to play general, how to play generally, umeelewa? Huyo tunasema amejifunza trading, I mean, it's like trading process. Umeona eh? Yule ni kama amejifunza trading process. Lakini kuna mtu anayejifunza how to play just a single song. Umeona? Yani katika piano yeye anataka jifunze kupiga tu wimbo fulani, wimbo mmoja tu au aweze kujua huo. Ni vizuri ataweza kuupiga huo, lakini akibadilishiwa wimbo apige wimbo wa namna nyingine hawezi kupiga. Kwa that is all about hata kwenye trading sasa jinsi inavyokuwa. Wewe umejifunza trading system ambapo ni kama umejifunza just a single song. Umejifunza kuplay a single song kwenye piano. Kwa ukiletewa upige wimbo wa namna nyingine hutauweza. Kwa na trading nayo inaenda vile. Ukiletewa trading condition hii unakuta huwezi kwa sababu wewe umejifunza just a system. Lakini kwenye process you will be flexible, you will be flexible. Kwa now katika kozi ambayo tunategemea kuifanya, always we will be training people how to trade. Training people a trading process. We will be preparing people katika ile kuadapt various trading conditions, na sio zile bla bla ambazo mtu anakufanyia one day afu anakuambia you are ready to go. Hakuna market ya mtindo kama huo. People, they go through trading wakistruggle for 4 years, 5 years, 7 years mpaka 10. Mtu anaenda na struggle, alafu mtu anakuja kukuambia wewe within 2 days utaenda kumaster. Unaona ina make sense hiyo? Kwa hiyo in most cases we have influencers, kama nilivyosema at the beginning, influencers wako wanakumotivate, hey, let's go, let's go, let's go, let's go, afu wao wenyewe hata kutrade hawatrade, wanaweka hela zingine za miradi mingine kwenye trading account. Anakuonyesha tu kwamba oh yes, I have six figure, lakini six figure ameitoa kwenye mpunga, kwenye shamba la mpunga ameideposit. Tunataka mtu tuone basically anakuonyesha kitu clear, ameanalyze market, tuone clearly trade is na run, that's what we need, na sio kuonyesha tu six figure imekaa pale afu baadaye una withdraw, Una withdraw ili uendelee na matumizi mengine, hujafanya trading, umekopa, umedeposit, umefanyaje? Kwa hiyo we don't need show out, we don't need show out, we need really trading. So we get on the first tip: must focus on productivity than personal development. Yani mambo ni yale yale, wanaofeli wengi ndio wanakuja kuwa hapo. Ana focus kwenye productivity. Productivity tunaita kama tija, eh? Tija. Mtu amefocus kwenye matokeo, amefocus kwenye matokeo na sio ile personal development. Personal development ndio huo sasa ni mchakato. Personal development ni mchakato, lakini katika productivity ni kile kitu unaona. Kwa mtu atakapokuwa anaingia kwenye trading anataka okay, yes, naingia kwenye trading, it's all about winning, eh? Mtu anaingia kwenye trading anaamini kwamba yes, I'm going in the market just for the matter of winning, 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 winning. Anataka kila order anayo press ana win, ana press ana win, na iwe hivyo ndo aendelee. Lakini at the end of the day kuna kitu kinaitwa personal development. Personal development ni mchakato wa muda mrefu, na katika personal development kunakuwa kuna series ya win and loss, win and loss, win and loss, na mwisho wa siku unaweza kukuta loss, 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 loss zinakuwa nyingi zaidi. Lakini as time goes, unavyozidi kupambana na hizo losses, you are learning things, you are learning things, you gain things, you gain things. At the end of the day utakuja kuona yes, tayari umeweza kufanyaje, kuwa well developed. Ukishakuwa well developed ndio pale unaweza kumanage trades, yeah? You manage things, you play with things properly. Kwa ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanaenda. Kwa hizo ni tips tano ambazo tulitegemea tuweze kushare na nyie. Kwa ni kama vitu tu viguide vichache ambavyo tunataka traders waweze kujua, na ni vitu ndo ambavyo vitaweza kuwasaidia. So thank you for your time. Asante sana kwa muda wako.